Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni wakati mwingine tena tumekutana, ni mwendelezo ule wa kutembelea katika majimu ambao mabondia katika jimu hizo watapanda katika pambano kubwa kabisa, pambano la Dar Boxing Derby linalotarajiwa kupigwa tarehe 20 ya mwezi Novemba 2022. Na leo tumetembelea katika maeneo ya Pugu Mnadani huku katika jimu ya Team Ndota, na tutaweza kuzungumza na mmoja wa mabondia ambao atapanda katika pambano hilo la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022. Unataka kufahamu tumekuja kupiga story na bondia gani ama wadau gani? Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media. Kumbuka mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukawasikilize wadau kutoka Pugu Mnadani, Team Ndota, wana lipi la kusema kuelekea Novemba 20, 2022. Usiondoke.
Kwa jina naitwa Max Mushi. Umeona? Au aka Dadi Tembo wa Milimani, sio Sabasaba maonyesho. Unapozungumzia tembo namaanisha tembo wa milimani, sio Sabasaba maonyesho. Huyo Amadi Furahisha ananifurahisha kweli, umeona bwana? Kutoka na ameshaanzisha dabi na Dadi Tembo wa Milimani. Najua ajue kabisa mnyama akiacha mbuga mji una kazi. Mimi nimemsikia huyo, umeona bwana? Huyo Amadi Furahisha au sio? Amadi tufurahisha. Sisi hatupagai na mwili, sisi hatupagai na bodi, sisi tuna akili nyingi. Tu hii michezo, umeona bwana? Huyo Amadi Furahisha namfananisha na kama dada yangu Nandi tu hapa. Umeona bwana? Amadi Furahisha sawa sawa na Nandi tu, umeona bwana? Asumbui, yani ni mfanya kazi. Namwachia mwanangu au sio mtoto wa mashuzi huyo hapa. Kweli mimi nimezipata. Sio yani ukisema Amadi Furahisha mimi naona kama unampaisha sana kwa sababu mimi naona kama dada yetu wa kazi nyumbani tu, umeona bwana? Na maana ukiona bosi, umeona bwana, ukiona bosi sasa unazidiwa na mfanyakazi wako, ujue kwa dharau. Mwaka huu utauana hii vita. Hii vita nipo Ndota, nipo kwa Ndota na training kingazi, kocha wangu ananiandaa vizuri. Mimi mwenyewe na ghadhabu ujue. Sisi ndio tumepagaa, tutauana. Nipo na kocha wangu hapa, Ipondo Ndota, tutauana. Sisi wenyewe nataka tufanye kazi. Mimi siwezi, yani sikiza, yani ukisema siwezi kuambia raundi ngapi nitampiga, ila nitampiga kama begi kwa itakuja yenyewe. Yule ana akili, ana nguvu tu, ila mimi nitatumia akili, nitamfundisha boxing.
Kweli AK Master Ndota. Kambi ya Mdovi ni kambi ndogo sana. Ni kambi ambayo iko chini ya Jipela, ambaye Jipela namfahamu, ambaye ni mwanajeshi. Tumecheza naye kwenye ngumi za amacha, namjua mwalimu anavyofundisha, mimi ninavyofundisha. Mimi kwenye profession ni mwalimu mzoefu na muda mrefu. Unaona tumejipanga kumsambaratisha bondi yake katika raundi za mwanzoni. Nakumbuka Max Mushi pambano lake la mwisho pale uwanja wa Taifa Indoor Stadium pale. Alimpiga bondia anaitwa Hassan Kube, mwenyewe ulikuwepo nadhani. KO mbaya raundi ya 4, bondia yule Hassan Kube alipigwa KO raundi ya 4, akapelekwa Temeke hospitali. Temeke hospitali transfer Muhimbili, bondia pale pale kutoka pale kwa chizi, akapelekwa Muhimbili, katorokea Muhimbili kidogo baada ya kupata nafuu. Sasa huyu Amadi Furahisha kocha yake amejipela ampe mazoezi ili aje kujipanga. Kinachotakiwa kwao waandae msiba. Nachowambia waandae msiba, wataisha vifaa vya kumzika Amadi Furahisha, maana sikio ni hatari. Unaona ni hatari. Promoter Simunye, wewe kambi ule simake, tunakuja na mwenendo ule wa KO. Raundi za mwanzoni tu atoboi Furahisha. Kama nabisha njoni muangalie kazi kazi. Kuelekea sisi tunachozema siko kuelekea Kinesi. Yaani sikio itakuwa burudani ya kufa mtu. Tunaomba wadau mje kwa wingi, mje kuona Dadi Tembo wa Milimani Max Mushi anapompiga KO mbaya Amadi Furahisha. Mimi nadhani timu Ndota, yaani kama kwa tunzo wa KO mwalimu, mimi ningekuwa na tunzo wa KO. Mandonga mwenyewe kiazi, najua timu Ndota kazi kazi, yeye kiazi tu. Mandonga mwenyewe habari zetu anazo. Ukisikia Mandonga amepigwa ama watu maarufu kupiga sisi. Yaani sisi tunampiga bondia anazimia hapo anapata maarufu. Yaani mabondia wote, mabondia wanampiga Mandonga wanatoka timu Ndota. Mabondia wanapiga KO wanatoka timu Ndota. Kwa timu Ndota kazi kazi.
Kwa jina anaitwa Mohamed Mpongo. Yaani partner sparring wake namwambia huyu Amadi Furahisha. Yaani ajiandae. Maana yake huyu mtu ninocheza naye ngumi zake nimezisikia na nimeziona kazi zake. Namwambia Amadi Furahisha, huyo bondia mdogo sana, japokuwa ngumi kaanza kitambo, kacheza amacha huko, huku professional. Huku professional tunacheza ngumi za kiprofessional. Yaani Amadi Furahisha kajiandae. Tembo wa milimani anasema kakimbia mbuga, kaingia mjini. Yaani mimi nasemaje? Naambiaje Amadi Furahisha atulie sana. Yaani mnakwambiaje mabondia kacheza nao mabondia na mechi moja mbili. Huyu tembo wa milimani kashaenda hadi nje huko. Kashacheza ngumi za professional nje huko. Mimi naambiaje Amadi Furahisha Ajifurahishe hivyo hivyo huko kwao huko na mabondia wake wakijinga jinga huko. Hapa akaingia mziki sio wa kitoto.
Kwa jina naitwa Magambo Christopher, mbabe wa Mandonga. Amadi Furahisha huyo, kwa mimi najua huyo kuongea tu, ila najua kwa Tembo wa Mlimani alivyo training kwa sasa hivi, huyo asumbui wala ni raundi ya tatu ya pili mapema tu kama kawaida. Hamna, mimi kawaida yangu mimi kupoa, mimi ndo nilivyoumbwa, ila mimi ukitaka ujue kazi yangu mimi ipoje, tukutane ulingoni. Wananijua, ndio maana mabondia wengi sasa hivi wananikimbia kwa sababu wananijua moto wangu mimi jinsi ulivyo, akina Paulo Kamata, akina Shabani Kaoneka wananikimbia sasa hivi. Ila mimi natangaza sasa hivi hao wote njia. Ila mimi target yangu mimi namtoka tu wa kiduku yule.
Naitwa Adija Hassani, natokea Pugu Stesheni. Mimi kiukweli namwamini mchezaji wangu na najua tutashinda.
Max Mushi.
Max Mushi namwamini sana. Cha kwanza hatuwezi. Cha pili, yani yeye kwetu mtoto tu kama anayetambaa chini. Kwa sisi tunajiamini.
Cha tatu KO.
Tunajua Moshi Mushi kidume, na cha tatu KO inamuhusu.
Jina naitwa Andrea Canisius au Fidi. Si hatuna kubwa la kuongea, ila kikubwa si kwetu sisi tunachoamini ushindi. KO inamuhusu mpinzani mapema tu. Akimaliza raundi ya tatu, sisi ngumi na kocha Ndota tunaacha. Akimaliza raundi ya tatu, Tembo dadi huyo hapa, Tembo wa Mlimani. Siku zote unajua tembo akitoka Nyala akija mjini kuna shida. Si mwenyewe unaelewa. Bunduki peke yake haimtoshi mpaka umwandalie bomu. Sasa je, mpinzani ana bomu?
Jina langu mimi naitwa Utajiji Professional. Naitwa Utajiji Professional, natokea timu ya Ndota. Kwa sababu nyama inatokea Pugu, nyama inatokea mjini. Pugu ndio inatokea nyama. Kwa hiyo kama mbondia anakula nyama, kwa hiyo wewe huwezi ukamtisha mtu unakula mifupa. Umeona milima ile? Ile milima mtu anaumwa malaria hawezi kupanda. Lakini bondia wangu namuamini kwa sababu kwanza ana stopa. Alafu anafanya mazoezi ya kutosha. Ukila kongolo unakuwa na stamina. Kwa hiyo bondia wote anaokuja huku kutaka na Ndota ataumia kwa sababu sisi tunajiamini. Kwanza tunakuwa tupo strong. Mtu wote akiakanyaga Pugu anaumia sababu sisi ndio watu wa kazi. Sio Pugu tu, mtu wote atoke wapi aje Pugu anaumia, hata we nani. Wapinzani wenyewe wanajua kwa sababu Ndota ana tagi la kitoto. Kama umemuona Magambo unakuja kukutana na Max, wewe unafikiri utaongea nini? Mimi mwenyewe naweza linki, ndio maana najitamba vile vile. Kipaji lazima kikae polini, afu kikiingia mjini lazima ukiogope kwa sababu mtu anaoka polini anakuwa na hasira. Kwa hiyo kama unajua mtu katoka polini usimletee masiara.
Mnyama kachwa mbuga.
Yani mnyama kashaacha familia. Kwa hiyo anakuja mjini kuangalia nani analeta madhara. Kwa hiyo si mtu wote anataka kuleta ngumi, na sisi tunajua ngumi. Ukitaka kuja kwenye mpira watu wanajua mpira. Ukitaka kuja kwenye Bongo Flava watu wanapiga Bongo Flava. Kila kitu kipo Pugu.
Tumekaba kila sekta.
Kila seta tunaweza.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, hili ni shangwe la wanandota huku Pugu Mnadani, na kama alivyomsikia Max Mushi, tembo wa mlimani, anakwambia tembo amekimbia mbuga, wa mjini kazi wanayo, si mwingine bali Max Mushi ataenda kucheza na Hamadi Furahisha kutoka Yombo Dovya Boxing Club, ambako kwa namna moja ama nyingine hiyo siku ya tarehe 20 Novemba 2022 pale Kinesi kitawaka. Wanakwambia hivi, wao wa huku ng'ombe ndiko wanakotokea na wao wanakula nyama, wa mjini wao wanakula mifupa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tumetoka kwa Max Mushi, tembo wa milimani, anakwambia mnyama kakimbia mbuga, mji una kazi. Bye bye, usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media.